Habari, mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan, na asante kwa wewe ambaye umependezwa na kile ambacho kisi kizuri tunakifanya kila siku kupitia Bongo FM ya Kidigito. Naamini na furaha yangu ni kwamba unafurahi kutokana na kile ambacho unakiona kila siku. Bwana, sisi kama timu ya Digital leo nipo na Pipi Tida. Nafikiri utakuwa kuna video nyingi unamshuhudia huko akiendelea kufanya mabalaa yake, lakini pia mtandaoni umekuwa ukimshuhudia akiendelea kutoa burudani kwa wale wengi ambao wanapenda namna ambavyo yeye amekuwa akicheza mara kadhaa. Lengo na dhumuni ni sisi kwetu wewe ni ufurahi. Hivyo leo nataka nipige naye story hapa Pipi Tida. Mama mzima, wewe mzuri kweli eh?
Poa, mzima. Asante.
Maana ni wangapi mimi nakwambia wewe mzuri?
Sijui 50,000, sijui laki huko.
Wako wengi.
Yeah.
Ukiambiwa wewe mzuri, fikra yako inakujia nini kichwani?
Ah, na nani tu. Nafurahi tu, sina fikra yoyote. Nafurahi tu mtu kunisifia mimi mzuri. Hivyo.
Hongera sana, unafanya kitu kizuri. Nimepitia page yako, ni miongoni mwa watu ambao wanacheza sana muziki. Yaani ukizungumzia muziki na Pipi ni kama mmezaliwa pamoja hivi. Hongera sana. Nataka nifahamu background yako japo kwa ufupi, namna ambavyo umeanzia kuhusu kutengeneza kujitengeneza wewe mpaka sasa hivi hapa ulipo, mpaka ulipofikia, yani namna ambavyo umeanzia mpaka sasa hivi.
Mi niseme kwanza ni kipaji tu, kwa sababu mimi imetokea nacheza watu kukubali hivyo, lakini sio kwamba labda nimepanga ni kwamba ngoja nicheze itokee hivi hivi na hivi. Ni kipaji tu. Yeah.
Ulianzia vipi? Au kuna mtu alikushauri bwana, TikTok hususan anasema eh? Ilikuwaje?
Nilikuwa napenda TikTok kuimba imba. Siku hiyo ikaja singeli ile ya twendeni beach tukaenjoy, nikasema ngoja nicheze. Kwa nilivyocheza nikaona akaunti yangu inatembea afu watu wanapenda. Eh, umeua umeua, nikaona nikicheza nitapata kitu ya.
Napata kitu. Okay. Sawa. Hongera sana. Moja kati ya swali ambalo kila siku huwa najiuliza, haijawahi kuwa taharuki labda kwa familia yako kutokana na namna ambavyo unakuwa na mitandaoni, kucheza vile, na watu wengi ambao mnashirikiana nao. Kwako haijawahi kuwa taharuki na familia yako?
Kwa sasa hivi kawaida, ila zamani mamangu alikuwa hapendi. Alikuwa hapendi, ndugu zangu yani tuseme kiujumla walikuwa hapendi, walikuwa wanaona nawadhalilisha. Ila baada ya kuona naingiza pesa kupitia TikTok, hivyo akaniambia okay sawa, kwa sababu mimi ni mtu mzima, sio mtoto. Hivyo najitegemea, fanya kitu ambacho unaona kinakupa furaha. Yeah.
Sasa hivi kwa fresh hawana shida.
Hana shida yoyote.
TikTok inalipa?
Nikiingia live na mashabiki wapo nje.
Nje ya Tanzania sasa.
Yeah. Kwao nikiingia vile nikicheza, nikiongea wanafurahi, wananitunza.
Oh, wanatuza zile, wanasema zile gift zile.
Gift ya zile gift ukienda kwenye balance unakuta ni pesa.
Maximum Pipi anaingiza shilingi ngapi kupitia TikTok kwa mwezi?
Inategemea. Inategemea kwa sababu naweza nikaingia live ya usiku huwa leo, nikatoka labda na 300,000, laki usiku mmoja, 300,000, 400,000.
Usiku mmoja.
Nikasema kesho tena naingia. Naingia yani iko hivyo.
Kwa maana ukiamua uingie mwezi mzima kwa siku kila siku unaweza ukaingiza pesa ndefu sana.
Nyingi sana yeye. Japokuwa si unajua hela ya umeipata leo utaitumia. Kwa uwezo ukapiga mahesabu kwa mwezi sijui hivi na hivi, ila sio chini hata milioni 5 huko 6.
Kwa mwezi kupitia TikTok.
Yeah. TikTok inalipa sana.
Niliwahi kufanya interview na dada mmoja anaitwa Kim. Sio unampata naye ni wa TikTok na. Unampata?
Nahisi jina labda linanisumbua ila namjua huyu.
Cheza cheza naye. Akaniambia kwamba TikTok hailipi. TikTok inalipa ukiijua, ila TikTok kama huijui hailipi.
Ngoja sasa nikwambie, TikTok ukiwa na watu, yani kama mimi nina watu, kuna wababa wa baba, kuna wadada ambao wako nje huko, wanafurahia ninachokifanya. Kwa hiyo nikiingia wanaweza kusema Pipi cheza, mimi nakutumia money gun. Au cheza mimi nakutumia labda nini training. Training ina thamani kama 47,000 kitu kama hicho. Kwa anaweza nakutumia training, mimi nataka matreni 5 au 10. Sawa cheza. Kwa hiyo nacheza natumiwa. Hivyo. Kusema labda naingia TikTok nafungua TikTok imradi nilipe ni uongo. Ila ukiwa na watu wanaokukubali unachokifanya, wanakutumia gift kila ukiingia live.
Okay.
Yeah.
Kwa maana kwamba unaweza usifanye biashara yoyote lakini TikTok ikawa ndo biashara yako.
Yeah, kama mimi sasa hivi nimeichukulia TikTok ndo biashara yangu. Siwezi kazi yoyote. Sifanyi kazi aina yoyote zaidi ya kukaa TikTok, kujirekodi na kuposti, kuingia live hivyo.
Ikatokea sasa hivi mitandao mitano, mitandao Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok ikatoka.
Yaani ukaambiwa uchague mtandao mmoja tu wa kubaki nao. Swali limekuwa gumu, naona umenitolea macho. Maisha yako yatakuwaje? Niambie mtandao gani ambao utaupa nafasi ya kubaki?
Nitaupa TikTok. Japokuwa TikTok wana tabia ya kufungia fungia sana account. Ila nitaupa kipaumbele TikTok. Yeah.
Kwa sababu inakulipa.
Yaani hata kama sasa hivi niwe na shida labda ya 10,000, naingia tu TikTok live.
Chapo.
Chap napata.
Pipi Tida, watu wanakufuatilia sana, hususan wasanii wakubwa kutokana na vitu ambavyo unakifanya. Tumekuona kuna video ya D-Voice, alinikumbusha cameraman wangu akaniambia nyimbo ya D-Voice kwamba ulionekana unacheza sana mule ndani. Nataka nifahamu D-Voice alikupata vipi, lakini baada ya pale Pipi Tida tunatarajia kumuona wapi tena baada ya muda fulani?
D-Voice aliwahi kunicheki ila nilikuwa busy. Nilikuwa busy. Na pia alimtumia director Nskana, akaniambia kuna nyimbo D-Voice amekupoint wewe, anataka ufanye naye kitu nyimbo, kwa maelezo ya nyimbo ninavyoeleza wewe inakufaa. So hivyo.
Anskana, yani D-Voice amtumia Anskana ndo akakutafuta wewe.
Yeah. Kwa ndo hivyo nikaenda kufanya naye. Nashukuru Mungu alinilipa vizuri. Tutarajie mambo makubwa mbele.
Milioni ngapi? Milioni 20 ngapi?
Alinilipa milioni 5.
Milioni 5.
Yeah.
Kwa haraka haraka hiyo TikTok mwezi hiyo juu.
Yule ni mtu ambaye ananikubali.
Okay. Lakini kwa haraka haraka umepata chap kupitia D-Voice.
Yeah, kupitia D-Voice.
Wale ambao wana fikra hasi kuhusu wewe kutokana na kile ambacho unakifanya kwamba Pipi kwa nini anacheza mtandaoni, hajizalisha na vitu kama hivyo, namna ambavyo anavaa muonekano wake, kwako unawajibu nini?
Mimi bana mashabiki unajua kuwafurahisha inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi mtu anavonifikiria yeye anifikirie hivyo hivyo. Ukifikiria huyu ni muuni haya, ukinifikiria mimi mlokole haya, ukinifikiria ni vyovyote mimi nakupa chance wewe.
Vyovyote atakavyo.
Siwezi kukulaumu hivyo.
Sasa kuna kipindi nilikuona Basata uliitwa wewe, sikumbuki na msanii gani, na D-Voice eh? Changamoto ilikuwa ni nini, na baada ya pale kitu gani ambacho D-Voice alikushauri lakini watu wengine pia wa karibu wako walikuambia?
Unajua ukiitwa na viongozi afu ukiwa sio mzoefu wa hivyo vitu, unakuwa kama una pressure. Kwa hiyo mimi nilikuwa sielewi naongea nini. Ila nilivyoenda kule Basata nikamkuta na D-Voice kaitwa. D-Voice aliambiwa kwamba msanii wako. Yaani mimi ni msanii wake, yeah. Kwa hiyo issue ilikuwa ni nyimbo ya nani ya Mbosso, nilifanya challenge kwa si unajua msanii akishakwambia nimekulipa huwa fanya kitu. Kwa hiyo mimi niliua kwenye kuua hiyo, yeah, kwenye kuua hiyo ikasababisha nikaitwa Basata.
Chinja. Nakuelewa.
Hivyo kwa hiyo ikaja kuonekana kwamba D-Voice hana issue yoyote pale. Mimi alifanya mimi kazi, alinilipa, tulimalizana. Hivyo.
Zile ngoma kwa hiyo mnazofanya challenge zote mnalipwa, ngoma hamna yote ambayo haulipi, zote unafanya unalipwa.
Hapana, inategemea. Kuna ngoma baadhi msanii atasema hii ukifanya wewe, yani kwenye ratiba zao labda bajeti zao, hem tumshirikisheni na Pipi. Yeah, kwa hiyo naingiziwa ila nyingine unakuta tu nyimbo inatembea. Kwa unaona nini nipite nisubirie mpaka kulipwa, nitachelewa.
Bora nifanye nayo tu.
Hivyo. Kwa hiyo unafanya msanii mwenyewe akiona anaona umeua nitumie hiyo, ngoja nikutumie hela maji basi, hela hivi hivyo.
Kitu I mean ngoma gani kubwa ambayo ulifanya challenge msanii akakulipa pesa kubwa sana?
Nilifanya ile ya Rayvanny ile.
Ipi hiyo?
Ile hivi ni ipi ile?
Muda mrefu.
Sio muda mrefu sana ile ya body body body.
Aliimba mwenyewe.
Yeah, ile.
Okay. Akakulipa shilingi ngapi?
Alinilipa 250,000.
Kwa clip moja.
Clip moja. Yaani nifanyie challenge shwa, akanitumia hela.
Kwa ikatoka.
Nataka hii moja. Na imetembea, wameangalia viewers milioni 1 kama na kitu hivi.
Sasa hivi ukipita mtandaoni ukaandika Pipi Tida, akaunti zitakazokuja pale ni zaidi ya 3,000. Ukiona hivyo kwako unaona kitu gani? Yaani unawaza nini kwamba sasa hivi nimepata jina mpaka kila mtu anaiga Pipi Tida, Pipi Tida, Pipi Tida, kwako ikoje?
Kuna wakati napitia changamoto kwa sababu asilimia nyingi waliofungua account fake ni wanatapeli watu. Mimi Pipi nitumie hela sijui hivi na hivi na hivi hivyo. Hivyo yani hivyo napitia changamoto hiyo, na pia nashukuru wananipush kwa sababu akaunti yangu kuna wakati inakuwa naweza nikafanya challenge isitembee sana. Yani viewers labda wakaishia laki, ila wao ikaenda hadi 700,000 huko watu wanaangalia. Kwa hiyo naona kuna wakati mwingine wanakuwa wananipush mimi kuendelea kujulikana, kuonekana hivyo.
Inakuumiza kiasi gani kwa wale ambao hawafahamu maisha yako, wanaamini wewe ni mtu mbaya? Tumalize na hilo.
Bana, mi bana kiniumizi chochote. Zaidi tu akiwashirikisha wazazi wangu vile kumtukana mzazi wangu ndo nakuwa pale najisikia vibaya. So naona Mzazi anaweza akakushauri fanya hiki, mtoto mwenyewe kama akili yako ni mbovu mbovu tu. Kwa mzazi wangu sipendi ashirikishwe. Ni mimi kama mimi kutukana, nitukane mimi, nifanywe kila kitu ni mimi.
Nakupa nafasi ya watu watatu hawa, unitajie mmoja ambaye sasa hivi unatamani kufanya naye kazi. Harmonize, Diamond, Alikiba. Nani unatamani kufanya naye kazi?
Bana, mimi natamani kufanya na Harmonize.
Kwa nini?
Namkubali tu. Kwa sababu ni mkaka mmoja ambaye ukifanya kitu anaona. Sio msanii mwingine unaweza ukasema msanii fulani afu akavunga. Ila ule anaona kabisa okay, huyu msichana hivi na hivi na hivi. Hivyo.
Washikaondoka kule.
Na mahusiano.
Ah, kumbe nafasi, kumbe jimbo limechukuliwa, eh?
Na mahusiano.
Lakini Harmonize
Mchumba wangu mpya afu msanii, kwa hiyo ataumia.
nani?
Yupo tu mtamuona.
Ndio huyo ambaye tumemkuta. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3, nilikuwa na Pipi Tida, mtaalamu mwenyewe, mzee wa kukunja, wa kuminya sana. Kupitia mtandao wa kijamii utakuwa unapitia page zako. Hii page yako ina followers laki ngapi? Maana naifuatilia lakini nikiona laki laki ni nyingi sana.
148,000.
148,000. Hiyo ndio page yake mama ya Pipi Tida. Asante, hii ni Bongo FM.